Kesi hiyo ya kikatiba iliyofunguliwa na mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia katika Mahakama Kuu ya Tanzania kesi namba 2 ya mwaka 2022 ikilenga kumlazimisha Job Ndugai, katibu wa Bunge, pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali ya Tanzania kufuata utaratibu uliowekwa kikatiba wa namna ya mchakato mzima wa Job Ndugai alivyojiuzuru spika wake. Shauri hilo la kikatiba limetajwa mahakamani hapo na lilikuwa lianze kusikilizwa Jumanne hii Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam, lakini limeahirishwa na kutoa siku moja kwa upande wa Jamhuri kufuatia aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai kushindwa kufika katika mahakama hiyo. Boniface Mwabukusi ni wakili wa kujitegemea anayesimamia kesi hiyo iliyofunguliwa na mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Mbatia, anasema
Kwa shauri ilikuwa limepangwa kwa ajili ya kusikilizwa na tulikuwa tumekuja kwa ajili hiyo, lakini upande wa jamhuri wameomba wapatiwe muda ili waweze kuandaa majibu yao, na mahakama imewapa siku moja, na kwamba kesho wao wamekusha faili na shauri inakuja tarehe 26 saa 5 kwa ajili ya kuendelea na usikilizaji. Lakini vile vile mahakama imetoa maelekezo kwamba mjibu maombi wa kwanza Bwana Job Ndugai awe served tena kwa sababu leo hajafika.
hali hii sasa inaelezwa na wachambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Tanzania huenda ikasababisha uwepo wa maspika wawili. Hivyo wanasheria wanasema ni vyema shauri hilo likasikilizwa haraka ili kuondoa uwezekano wa uwepo wa maspika wawili. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 149 1c inaeleza iwapo spika atataka kujiuzuru nafasi yake, taarifa yake ya kujiuzuru anatakiwa aitoe kwa kiongozi wa bunge, kitu ambacho Ndugai hakufanya hivyo. Je, ni upi mustakabali wa nafasi ya spika wa bunge la Tanzania? Jebra Kambole ni mwanasheria wa kujitegemea, anasema.
Mpaka sasa hakuna kujiuzulu kwa Job Ndugai ambao kumefuata katiba na sheria. Kwa hiyo mimi nafikiri jambo ambalo liko mahakamani, kesi ambayo iko mahakamani ni kesi ya mahakama kutafsiri kwamba iwapo utaratibu ulifuata au kufuata. Kwa hiyo sisi tunategemea tuangalie namna ambavyo mahakama itafanya jambo lake na kufanya maamuzi ambayo utaona haya maamuzi yatakuwa ni maslahi kwa taifa, na process nyingine zote ambazo zinaendelea zitakuwa zinakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ile hatua ya mwanzoni haikuwa halali kwa mujibu wa katiba.
Mimi ni Obasanjo na hii ni Bongo Times.
Ambapo taarifa yake ya kujiuzuru itakapopokelewa na kikao cha bunge na bunge likaridhia kujiuzuru kwake. Kwa hiyo ukiangalia hata hii taarifa yake ambayo ametoa kwenye umma, hii taarifa amesema yuko very categorical kwamba yeye amemwandikia katibu mkuu wa chama chake na akamkopi katibu wa bunge. Kwa maana hiyo bado hajakidhi matakwa ya kikatiba ya ibara ya 149 ibara ndogo ya kwanza che pamoja na 149 ibara ndogo ya pili. Swali la tatu, Benito, ilikuwa ni kwamba je, tunadhani la pili kwamba inawezekana amefanya hivi makusudi au ni bahati mbaya? Mimi kwa kweli, kwa sababu kwenye press release yake hii taarifa kwa umma anasema kwamba amefanya hivyo ili kukidhi matakwa ya kikatiba na kisheria. Maana yake ni kwamba anajua katiba inasema nini. Kwa hiyo kwa vile anajua katiba inasema nini, maana yake ni kwamba ameona fungu la 149 fungu dogo na fungu la kwanza na la pili. Kwa sababu hiyo basi ninashawishika kuamini kwamba amefanya makusudi, ametegeshea bomu lake na hatujui litalipukia wapi, kwa sababu kwenye press release yake amesema kwamba amefanya kukidhi matakwa ya katiba. Matakwa ya katiba yanamwambia kwamba aliandikia bunge. Kwa nini ameandikia? Kwa nini amemwandikia katibu wake wa, kwa nini amemwandikia katibu wake wa chama kama alijua kwamba matakwa ya katiba yanamtaka afanye vinginevyo? Unaona, kwa sababu kaka Benito yeye mwenyewe hapa amesema kwenye press release yake kwamba amefanya hivyo, amefanya ngoja niangalie hapo. Kaka Benito, paragraph yake ya pili kwenye hii taarifa kwa vyombo vya habari anasema pia nakala ya barua yangu hiyo ya kujiuzuru nimewasilisha kwa katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya hatua Hili kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria nyingine husika ili kuwezesha mchakato wa kumpata spika mwingine uweze kuanza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Spika Job anajua matakwa ya katiba yanasema nini, na kama anajua hivyo then atakiwa afuate utaratibu ambao umewekwa kwenye ibara 149 ibara ndogo ya kwanza kipengele che, ambako alitakiwa apeleke taarifa yake ya kujiuzuru kwa bunge na sio kwa katibu mkuu wa chama chake. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nashawishika kusema kwamba inawezekana atakuwa amefanya hivyo makusudi, labda kuna kitu anakiweka, hujui mbele ya safari kutokea kitu gani. Huo ni mtazamo wangu.
Naomba
Kansela Malima, Kansela Malima,
samahani kidogo.
Steven, ngoja ni
Naomba yani sekunde 5 tu, sekunde 5 tu, kwa sababu naona tutajadili over and over. Ninaomba wanasheria mtupeleke kwenye ibara ya 87 na 88 ambayo inayoelezea majukumu ya katibu wa bunge na secretariat ya bunge, ili tujue kama kutokana na ibara hii ya 87 na 88 kama katibu wa bunge anastahili kupokea barua ya spika kujiuzulu. Nafikiri hapa kuna mgogoro wa kikatiba.
Steven, hausikiki, hausikiki, hausikiki. Hausikiki.
amesikika.
Ile ibara alizotaja,
Matonya Steven amesikika.
Ibara za mwisho zile hajasikika.
Katika katiba ya ibara ya 87 1 na 88 1 and 2 and 2. Hebu wanasheria tunaomba mtufafanulie majukumu ya kazi ya katibu wa bunge na secretariat ya bunge, kama kweli wanayo mamlaka ya kupokea barua kutoka kwa spika kujiuzulu, kwa sababu hapa naona kuna mgogoro. Kwa maana hiyo haihalalishi barua kupelekwa katibu wa bunge, haihalalishi spika kujiuzulu mpaka kikao cha bunge.
Bwana
Hapo tu nimemaliza.
Kansela Malima, na ningeomba pia ufanye ufafanuzi wa hili neno nakala. Hii nakala iliyotamkwa hapa na Job ni nakala kama photocopy, yani barua ile iliyokwenda kwa katibu wa CCM ndio photocopy yake ikaenda kwa katibu wa bunge, ama ni nakala ikiwa na maana kwamba barua kama hiyo hiyo lakini yenye anwani tofauti kwa maalum kwa ajili ya katibu wa bunge ndio ilipelekwa kwa katibu wa bunge. Kwa hiyo je, hili neno nakala sio kama linatuletea mkanganyiko hapa? Asante.
Kaka Benito, nianze na baadaye kwa kaka Benito. Ni imani yangu kwamba neno nakala maana yake ni kivuli. Kwa hiyo hilo nadhani halina mashaka. Maana yake ni kwamba hiyo nakala maana yake ni kwamba barua ambayo ni halisi amempelekea katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Katibu wa bunge amepelekewa nakala, maana yake ni kwamba amepelekewa kivuli cha ile barua halisi ambayo amemwandikia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana tunasema kwamba bunge halijatayarishiwa bado, kwa sababu aliyetayarishiwa kujiuzuru ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na sio bunge. Katibu wa bunge amepewa kivuli au nakala ya barua ambayo Ndugai amemwandikia spika, amemwandikia katibu mkuu wa chama chake.